Ya ushindani na numbers ya washindani ambao wamebaki, ukiwatazama unafikiri ni wasanii ambao tutegemee, si wasanii ambao watabaki kukaa nyuma, ni wasanii ambao wana qualities za moja moja kuweza kujitosheleza, kujitegemea na kusimama peke yao?
Unajua Bongo sasa ni kitu cha kwanza. Msanii kubakia kwenye game ni kitu cha pili. Hapo ndo washindi au washiriki wa BSS wanapofeli. BSS amekupa platform ya kuonyesha kwenye TV, media kama hivi, unaonekana, una shine, unaimba nyimbo za watu. Mashindano yanapoisha inatakiwa uimbe nyimbo zako, uportray image yako kwa watu. Hauwezi ukaishi kwa kuimba copy. Kwa hiyo BSS inavyoisha unaingia kwenye chapter nyingine. Na hapo ndo wasanii wanapofeli. Kwa hiyo mtu mshindi anashinda hela, akimaliza anategemea ataimba nyimbo za copy atoke. Kwa hiyo ni upande mwingine lazima wajipange, wapambane. Madam Rita amefanya kwa pati yake, imeisha hiyo. Haitakiwi kuendelea kubebwa.
Hongera kwa mjengo, sijapata nafasi ya kukupongeza kwa hilo.
Nashukuru sana.
Na unawaambiaje pia vijana, maana mara nyingi labda wanapopata zawadi wanakimbilia kufanya mambo mengine tofauti na kuwekeza kwenye muziki. Hii kwako, ushauri wako unakuwaje?
Mwisho wa siku sasa mipango ya hela, kutumia hela ni mipango ya mtu binafsi na vision ya mtu binafsi. Mshindi ashinde hela yake milioni 30, ataamua yeye anywe pombe, anywe soda, atembee na wanawake, ni yeye. Lakini ukikaa chini vizuri na milioni, mshindi anapata milioni 30 leo. Milioni 30 ukikaa nao chini utafanya vitu vikubwa sana ambavyo vinaweza vikawa vina impact kubwa sana. Kama mtu, mimi BSS nilishinda milioni 5. Na hiyo milioni 5, milioni 1 nilipewa kwa mzee, milioni 4 nilipewa kwa mzee akajengea nyumba akabaki na milioni 1. Lakini niko wapi? Ni mipango na unaishi, unakaa na nani, una mahusiano na nani, kwa sababu mke na watu binafsi wanachangia sana kwenye kukuangusha. Mtu anashinda milioni 30 lakini anakutana na manungu embe, watu hawaeleweki, wanachukua hela zake, kwa sababu of course mshindi baada hapa watu wengi watamkimbilia wakijua ana mawe. Kwa hiyo ni juu yake kuamua kupanda au kushuka au kunyooka.
Peter Msechu, unazingatia nini kwenye utoaji wa ngoma zako? Kwa sababu tumeona unatoa, wengine wanatoa back to back, wewe unakuwa ni mara moja moja sana. Kipi hasa tusubiri kutoka kwako?
Mimi sinaga mbio na muziki. Yaani mimi napenda kuimba muziki mzuri, muziki wenye maadili, muziki ambao hauna matusi, muziki ambao hauna kashikashi. Napenda kuimba vitu vya familia. Sasa ili upate muziki huo lazima ujipe muda. Kwa hiyo mimi nyimbo zangu nachukua muda sana kwa kuandika, kuzichora na kufanya kitu fulani. Lakini pia kama watu wanajua nishasemaga mimi siwezi kuandika nyimbo. Kwa hiyo mimi waga nina project ya kuandikiwa nyimbo. Na nyimbo nyingi sana naandika, lakini nachagua ipi niimbe, ipi nitoe au nifanye nini. Lakini mimi namna ambavyo naendesha muziki wangu siendeshi katika namna ya kupambana kwamba muziki sasa ndio, hapana. Mimi nishajitafuta kwa namna yangu ambayo nishajua nafanyaje maisha, maisha yanakwenda. Muziki nauchukulia kama kitu cha ziada ambacho nakifanya kwa ajili ya legacy. Lakini kikubwa ni kwamba mimi sikurupuki, napenda kujipa muda. Ziko nyimbo mpya nyingi tu, lakini nitatoa nitakapojisikia.
Okay, Peter Msechu wa mwaka 2015 ni tofauti na Peter Msechu wa mwaka 2024. Tutegemee yapi? Ukizingatia huu ni mwezi wa pili unaingia.
Utofauti kwenye nini sasa? Hujaeleza sio? Tofauti kwenye nini?
Naam?
Tofauti kwenye nini?
Nazungumzia kwenye muziki ya.
Muziki. Mimi Msechu ataendelea kubaki Msechu yule yule. Msechu ni yule yule, ana kitambi nini, bonge hivyo. Yaani Msechu ataendelea kwa mimi niwaambie tu, mimi siishi maisha ya kushindana na msanii yoyote na wala sipambanii sijui nyimbo yangu imshinde nani. Mimi naimba muziki mzuri. Kwa hiyo kama naimba muziki mzuri, nitaendelea kubaki pale pale naimba muziki mzuri kuhakikisha watu wanafurahi. Mimi napenda nyimbo yangu ikilia sebleni, baba na mama wasikilize wakiwa na mtoto. Sio nyimbo inapigwa baba lazima TV. Hivyo vitu ndio sitaki.
Kuna trend sasa hivi ya wasanii wote labda wamehamia mapiano, wameenda hivi. Wewe kwako ikoje? Unaandikiwa, labda umeandikiwa mapiano.
Siwezi kufanya muziki ambao una trend. Yaani mimi narudia pale pale, sifanyi muziki kutokana na upepo. Mimi nafanya muziki mzuri. Ndio maana utaona nimetoa albamu ya gospel, nimetoa albamu sijui ya nini. Mimi naimba chochote as long as ni kizuri na kina maadili. Huwezi ukasikia neno demu kwenye wimbo wangu. Huwezi ukasikia sijui na mjigijigi, sijui nitamkatia viuno. Huo sio utamaduni wangu. Mimi naimba nyimbo zenye busara ambazo mtu akisikia anafurahi. Kwa hiyo ni muziki ambao utaendelea kuishi.
Watu wanasema wewe Msechu ni mtu wa matukio. Hivi zile ngoma huwa unazitoa muda gani? Kwa mfano imetokea tukio tu, kesho Msechu kapiga chuma.
Mimi nafanya muziki mzuri. Kwa hiyo ikitokea tukio lolote, as long as ni muziki mzuri na unatakiwa kuimba, mimi nafanya.
Bana, asante.
Ndugu zangu, asanteni sana.